Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu. Leo ninapokuletea tafakari ya Dominika ya 5 ya Pasaka, na ujumbe ambao nataka kuja nao leo unasema duniani sio kwetu, tunapita. Duniani sio kwetu, tunapita. Ndugu zangu wapendwa, kuna mambo mengi kama wanadamu ambayo tunaweza tusikubaliane. Yapo mengi. Yapo mengi ambayo mitazamo yetu inapishana. Yapo mengi ambayo hata namna tunavyotazama tunapishana, tunatofautiana. Inawezekana tunatofautiana hata namna tunavyotafsiri mambo. Ni kawaida kama wanadamu. Lakini nafikiri kuna jambo ambalo wengi wetu tunakubaliana bila kujali tofauti tulizo nazo. Tunakubaliana. Naamini wote tunakubaliana kwamba hapa duniani tunapita, hatutaishi milele. Naamini hilo tunakubaliana kwamba hapa duniani tunapita, hatutaishi milele. Unajua, hii haijalishi kwamba wewe ni nani. Ukweli ni kwamba hutaishi milele. Wala hii haijalishi kwamba wewe unafikiri namna gani, wewe unafikiri ni muhimu kiasi gani. Ukweli ni kwamba utapita tu. Hii haijalishi kwamba unafahamika kiasi gani, utapita tu. Kuna mwisho. Hii haijalishi kwamba una cheo kiasi gani. Ukweli ni kwamba hapa duniani tunapita. Haijalishi wewe ni nani. Haijalishi, hapa duniani tunapita. Na mimi ninaamini tuna mifano mingi sana ya watu ambao katika maisha yetu tuliwafahamu vizuri sana. Wengine walikuwa ni ndugu zetu, wengine walikuwa ni wazazi wetu, wengine walikuwa ni marafiki zetu, wengine walikuwa ni watu waliokuwa karibu sana, ni majirani zetu, ni wafanyakazi wenzetu, labda hata ni wanafunzi wenzetu. Lakini leo hawapo tena, wameshapita, hawapo tena. Kwa hiyo huu ni ukweli usiopingika kwamba kuna siku mimi na wewe tutapita pia. Kutakuja wakati ambapo watu watasema nilimfahamu, watazungumza juu yangu, watazungumza juu yako, watatumia past tense, watasema nilimfahamu. Kwa nini? Kwa sababu muda huo hatutakuwepo tena. Maana yake tunapita. Kwa sasa swali sio kwamba tutapita au la. Tunajua kwamba tutapita. Lakini swali ni kwamba tunapita tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Na hapa ndipo injili ya leo, ndugu zangu, inatupa jibu. Injili yetu ya leo inatoka kwenye Injili ya Yohana ile sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Na hapa tunaona Yesu anazungumza ule usiku wa karamu ya mwisho. Tayari ameshawaosha wanafunzi wake miguu. Tayari ameshaongea juu ya kuhusu kusalitiwa kwake. Alafu sasa anawaeleza jambo zito la kuondoka kwake. Na mimi ninataka hapa tujikite, tuingie ndani ya moyo wa mitume. Tuone ile shock waliopata mitume. Tuone ule mshtuko waliopata mitume. Na kwa nini walipata ule mshtuko? Kumbuka hawa mitume walikuwa ni watu ambao walimwamini Yesu kwa kila kitu. Waliacha kazi zao alipowaita, waliacha mitumbwi yao, waliacha familia zao, waliacha ndugu zao, waliacha wazazi wao na kadhalika. Wakajitoa kabisa kwake. Kwa hiyo kwao Yesu alikuwa ni kila kitu. Yesu alikuwa ndio maisha yao, alikuwa ni kila kitu. Walikuwa naye kila mahali. Alafu fikiria ghafla huyu Yesu ambaye kwao ni kila kitu, ghafla Yesu anaanza kusema maneno mazito sana. Anawaambia, anaanza kuzungumza juu ya kuondoka kwake. Anaanza kuzungumza juu ya mateso yake. Anaanza kuzungumza juu ya kifo chake. Fikiria, ni kama vile ule msingi wa maisha yao unaanza kuyumba sasa, unaanza kuyumbishwa. Hebu jiulize, wewe ungekuwa mmoja wao wa hao mitume, ungejisikiaje? Ni wazi kwamba ndani yao iliingia hofu, ndani yao iliingia panic, walianza kupaniki pale. Walipata mahangaiko, walipata maswali mengi sana ndani yao, walijiuliza maswali mengi. Bila shaka walianza kujiuliza maswali magumu, labda hivi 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 hivi, tutafanya nini bila yeye? Itakuwaje bila yeye? Tutakwenda wapi? Tutakwenda wapi? Tulishaacha kila kitu, tutakwenda wapi? Inawezekana walianza kujiuliza, hivi maamuzi tuliyofanya Ya kumfuata Yesu yalikuwa ni sahihi kweli au la? Inawezekana hata sisi kuna nyakati tunakutana na mambo tunajiuliza namna hiyo. Hivi maamuzi niliyofanya ya kuingia kwenye utawa yalikuwa ni sahihi? Hivi maamuzi niliyofanya ya kuingia kwenye upadre yalikuwa ni sahihi? Hivi maamuzi niliyofanya ya kuingia kwenye ndoa yalikuwa ni sahihi? Unajikuta unajiuliza maswali kama hayo. Lakini wakiwa kwenye mahangaiko hayo, Yesu alitambua mahangaiko yao. Na ndipo akawaambia sasa, akawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Akasema ninaenda kuwaandalia mahali ili nilipo nanyi muwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, pointi muhimu hapa tunayoipata ni hii ndugu zangu, kwamba duniani sio kwetu, duniani tunapita. Makao yetu ya kudumu sio hapa. Yesu amekwenda kutuandalia makao ya kudumu. Kwa hiyo ninaomba tujiulize maswali haya ndugu zangu. Je, hivi tunaishi maisha yetu kama wasafiri wenye lengo au tunaishi kama watu wanaojenga makazi ya kudumu katika dunia ya muda? Naomba nirudie swali hilo. Hivi tunaishi maisha yetu namna gani? Ni kweli mtu akituangalia tunaishi maisha yetu kama wasafiri wenye lengo, au tunaishi au tunajenga makazi ya kudumu katika dunia ambayo ni ya muda tu? Ni vitu gani kwenye hii dunia ambao vinatufanya tusahau kwamba sisi ni wapangaji hapa? Sisi ni wapangaji hapa. Sisi ni wapitaji tu. Ndugu zangu, maswali haya si ya kupuuzwa hata kidogo. Hata kidogo. Ni maswali yanayogusa wokovu wetu pia. Na jibu lake tunalipata leo kwa maneno ya Yesu mwenyewe. Unajua, katika injili hii Yesu hatuachi kwenye maswali tu, bali anatupa direction, anatupa mwelekeo. Anasema wazi kwamba mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Yaani kwa maneno mengine Yesu anasema hivi, kama mnataka kufika pale ninapokwenda kuandalia mahali, hamwezi kufika kwa bahati mbaya. Hapana, mnapaswa kufuata njia, na mimi ndio hiyo njia. Hicho ndicho kitu Yesu anasema. Kama mnataka kufika ninapokwenda kuandalia mahali, hamwezi kufika tu kwa ujanja ujanja. Hapana, lazima mfuate njia, na hiyo njia ni mimi. Yesu anasema mimi ndimi hiyo njia. Ndugu zangu, hii ni muhimu sana. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hatufiki wala hatutakwenda mbinguni kwa mazoea. Hatufiki mbinguni kwa bahati bahati. Hatufiki mbinguni kwa ujanja ujanja. Hatufiki mbinguni kwa kusema tu Mungu ni mwema au kwa kusema tu mimi ni Mkristo. Hapana. Tunafika mbinguni kwa kuchagua njia sahihi ambayo ni Kristo mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Ndio maana Yesu anaanza kwa kusema kwenye maandiko haya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, kwa sababu Yesu anajua mtu anayejua anaelekea wapi, hata kama safari ni ngumu kiasi gani, hakati tamaa. Mtu anayejua anaelekea wapi, hata kama safari ina changamoto kiasi gani, havunjiki moyo wala hapotezi mwelekeo. Kwa hiyo basi, ndugu zangu, kama kweli tunakubali kwamba duniani sio kwetu, tunapita, kama kweli tunafahamu kwamba tunatamani kufika kwenye yale makao Yesu aliyokwenda kutuandalia, basi hatuna budi kujihoji kila wakati na kujiuliza, je, ni njia gani ninayotembea sasa hivi? Ninatembea kwenye njia gani? Je, ninamfuata Kristo kweli au niko off track, nimeshatoka kwenye njia? Sasa leo nataka kuzungumza mambo manne ambayo ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana. Tunayatoa kwenye injili yetu hii ya leo. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo ni kwa yule anayetambua kwamba hapa duniani anapita. Ni kwa yule anayetambua hapa duniani anapita na anatamani sana kwenda kwenye makao ambayo Yesu amesema anakwenda kutuandalia, maana yake mbinguni. Nataka nizungumze mambo muhimu haya manne, ni ya muhimu sana. Jambo la kwanza litakalotusaidia ni hili, ni kushikamana na Yesu. Kushikamana na Yesu hasa wakati wa migogoro. Okay, ningeweza kusema kushikamana na Yesu kila nyakati, lakini najua kwenye nyakati za raha huwa hakuna shida sana, lakini nyakati za migogoro, nyakati za changamoto, Tunaitwa tushikamane na Yesu hata wakati wa migogoro. Unajua, katika injili ya leo kutoka hii injili ya Yohana sura ya 14, Yesu anaona waziwazi kabisa hali hii kwa wanafunzi wake. Anaona wamejaa hofu, anaona wamechanganyikiwa, wamepaniki, mioyo yao imevurugika. Lakini jambo la kujifunza hapa ni hili: Yesu haondoi mara moja tatizo lililonalo, haondoi hofu zao mara moja. Badala yake Yesu anawapa kitu cha msingi sana, anawapa imani. Imani. Anasema mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Kwa maneno mengine, Yesu anasema hata kama hamwelewi kinachoendelea, hata kama hamwelewi kinachoendelea, shikamaneni na mimi. Unajua ndugu zangu, maisha hayakosi changamoto. Kila mtu ana msalaba wake. Magonjwa, migogoro ya kifamilia, mipango yako kufeli, hizo zote ni changamoto. Mambo yanayotuumiza huenda ndani ambayo hakuna hata mwingine anayafahamu, hata mume wako ajui, mke wako ajui. Hizo zote ni changamoto. Lakini tukumbuke jambo hili ndugu zangu, kwamba changamoto sio tatizo kubwa zaidi. Tatizo kubwa zaidi ni pale tunapomwacha Yesu katikati ya hizo changamoto. Ngoja nirudie hii. Changamoto sio tatizo kubwa sana, sio tatizo kubwa zaidi. Lakini tatizo kubwa zaidi ni pale tunapomwacha Yesu katikati ya changamoto. Wengi wetu tunamfuata Mungu wakati mambo yakiwa mazuri, hiyo hakuna shida. Lakini jaribu linapokuja, hapo ndipo changamoto inaanza. Hapo ndipo tunaanza kujiuliza, hivi Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Na hata wengine wanafikia hatua ya kumwacha Yesu kabisa. Sasa injili ya leo inatufundisha kitu muhimu sana, kwamba Yesu hatuahidi maisha yasiyokuwa na mateso. Yesu hajatuahidi hayo. Hatuahidi maisha yasiyokuwa na mateso, lakini anatualika tushikamane naye, tushikane naye, tumshike hata katikati ya hayo mateso. Ndugu zangu wapendwa, mateso yana nafasi muhimu sana katika mpango wa Mungu. Yana nafasi muhimu tatu katika mpango wa Mungu. Mateso, jambo la kwanza, yanatutakasa, yanatuondolea yale ambayo yasiyo ya Mungu ndani yetu. Mateso yanatutakasa. Lakini pia mateso tukiyatazama kwa jicho la kimungu yanatunyenyekeza. Mateso yanatuonyesha sisi ni nani na Mungu ni nani. Yanatuonyesha kwamba hatuwezi, yanatuonyesha sisi si Mungu. Mateso pia, jambo la tatu, yanatuandaa kwa mbingu. Mateso wakati mwingine yanatufundisha kumtegemea Mungu, kuto kutegemea vitu. Tumtegemee Mungu na sio vitu hivi ambavyo ni vya muda. Nakumbuka mwandishi mmoja aliwahi kusema, akasema kwamba ukikimbia mateso bila Yesu utachoka. Ukikimbia mateso bila Yesu utachoka. Lakini ukikumbatia mateso pamoja na Yesu utabadilika. Kumbuka hilo. Ukikimbia mateso bila Yesu utachoka tu. Lakini ukiyakumbatia hayo mateso na Yesu, pamoja na Yesu, unabadilika, unapata baraka, unapata baraka. Na ndugu zangu, hapo ndipo tofauti ilipo. Kwa sababu bila Yesu mateso ni mzigo, ni mzigo utakao kuvunja na kukuumiza. Lakini tukiwa pamoja na Yesu, mateso yanakuwa ni daraja, ni daraja linalotupeleka karibu na Mungu, linalotuvusha, linatupeleka karibu na Mungu. Ndio maana Yesu alianza kwa kusema msifadhaike mioyoni mwenu, kwa sababu anajua kwamba mtu anayeshikamana naye hata kama yuko katikati ya dhoruba haangamii. Mtu anayeshikamana naye hata kama yupo katikati ya mateso haangamii. Kwa ndugu zangu, hebu jiulize leo, hebu tujiulize leo, hivi tunapopata shida tunamkimbilia nani? Tunapopata shida tunamshikilia nani? Au tunashikilia nini? Tunapopata shida tunashikilia nini? Tunapopata shida tunamkimbilia nani? Ndugu zangu, usimkimbie Yesu wakati wa shida, maana hapo ndipo unapomhitaji zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaitwa kujifunza kudhamiria au kuamua kwamba amua, weka azimio la kufika mbinguni. Weka azimio thabiti la kufika mbinguni. Dhamiria kwamba wewe sio msindikizaji. Dhamiria wewe unapiga mbio upate mbingu.
Unajua, tumesikia kwenye Injili kwamba Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi sana, na mimi ninaenda kuwaandalia makao haya. Yesu anasema hivyo, nyumbani kwa Baba yake kuna makao mengi. Ndugu zangu, hii sio lugha ya mfano tu, lakini hii ni ahadi ya kweli kwamba kuna makao ya milele. Kuna makao ya milele nyumbani kwa Mungu. Kuna nyumbani pa kudumu. Kuna mwisho wa safari yetu hapa duniani na kuna makao ya milele. Huu ni ukweli. Yesu hazungumzi lugha ya mfano, anatoa ahadi ya kweli. Lakini jambo la kujiuliza ni hili, ndugu zangu, je, tunataka kufika huko kwa dhati? Tumedhamiria kufika huko Yesu anakosema? Kwa sababu ndugu zangu, mimi ninafikiri kwamba huenda kila mtu anapenda kwenda mbinguni, huenda kila mtu anapenda kwenda mbinguni, lakini hatuko tayari kuishi maisha yanayotupeleka mbinguni. Hiyo ndio changamoto. Karibu kila mtu anapenda kwenda mbinguni, lakini wangapi wako tayari kuishi hayo maisha yatakayotupeleka mbinguni, yatakayotuhakikishia mbingu? Ni kweli tunataka uzima wa milele, lakini hatuko tayari kubadilika. Ni kweli tunataka uzima wa milele, lakini hatuko tayari kuacha dhambi. Ni kweli tunataka kufika mbinguni, lakini hatuko tayari kufuata hiyo njia. Ndio maana Yesu hakusema tu kwamba kuna makao, lakini alisema pia mimi ni njia, mimi ndio hiyo njia. Kuna hayo makao, lakini ili ufike kwenye hayo makao, njia ni mimi. Maanake hatuwezi kufika huko mbinguni bila kufanya maamuzi ya dhati ya kumfuata Yesu kila siku. Ndugu zangu wapendwa, kufika mbinguni sio jambo la bahati tu. Ni jambo ambalo linahitaji uamuzi wa kila siku. Ni sawasawa na kusema ni kumchagua Mungu kila siku kuliko kitu kingine chochote kile. Ni kumchagua Yesu kila siku kuliko kitu kingine chochote kile. Wale wanaosoma Biblia huenda wanamkumbuka mtu anaitwa Nabothi. Nabothi kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 21 mstari wa 3. Huu mfano wa Nabothi mimi ninaupenda sana, kwa sababu huyu mfalme huyu Nabothi kwenye hiki kitabu cha Wafalme wa Kwanza alikataa kuuza urithi wake. Alikataa kata kata kuuza urithi wake. Hata aliposhinikizwa, alishinikizwa sana, uza urithi wako, toa urithi wako, alikataa kata kata. Kwa nini? Kwa sababu alijua thamani yake. Alijua thamani yake. Ndugu zangu, sisi tunao urithi pia, na urithi huo ni mbingu, ni mbingu. Lakini mara ngapi tunaanza kuuza kwa vitu vya muda mfupi? Ni mara ngapi tunauza huu urithi wetu wa mbingu kwa vitu vya muda mfupi sana, kwa raha za muda, kwa tamaa za mwili tu, kwa kutafuta tafuta sifa za watu, kwa mali zinazopita na tunazoziacha hapa duniani. Ndugu zangu, tukumbuke hili kwamba hakuna kitu cha dunia hii chenye thamani kuliko roho yako. Hakuna. Hilo gari lako halina thamani kuliko roho yako. Hizo mali hazina thamani kuliko roho yako. Na ni kweli kwamba Yesu anatuandalia makao ya milele, lakini tunapaswa kuamua kuyafikia. Ni sisi tunapaswa kuamua. Sasa hii inahitaji msimamo thabiti sana, kwamba inahitaji kusema kwamba hata kama ni kwa nguvu, hata kama ni kwa gharama yoyote ile, sipo tayari kupoteza mbingu. Sipo tayari kupoteza mbingu. Kwa hiyo tujiulize leo, ndugu zangu, ni kitu gani ambacho ninakishikilia kiasi cha kwamba kinaweza kikanizuia kufika mbinguni? Ninakishikilia mno. Au ni wapi ninapokubali kucompromise, kuwater down imani yangu badala ya kusimama katika ukweli na kusimamia ukweli? Ni wapi? Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo ni muhimu sana tujiulize, ndugu zangu. Ningeweza kukwambia hivi, hebu fanya maamuzi leo, tufanye maamuzi leo kwamba hakuna raha, hakuna mali, hakuna sifa, hakuna kitu chochote cha dunia hii kitakachonifanya nipoteze yale makao Yesu aliyokwenda kuniandalia. Yesu ameenda kutuandalia makao, lakini inategemea sisi kama tuko tayari, kwa sababu mwisho wa yote tukumbuke, dunia hii ndugu zangu inapita, hata sisi tunapita, lakini mbingu itabaki milele.
Na huko ndiko Yesu alikwenda kutuandalia. Jambo la tatu ni nidhamu, hasa nidhamu katika mwili. Nidhamu. Unajua, tumesikia Yesu anasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Sasa unajua maneno haya yanatuonyesha kwamba kufika mbinguni sio swala la kusema tu kwamba nataka kwenda mbinguni. Hapana, haitoshi. Lakini ni lazima kutembea katika hiyo njia ambayo ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe. Lazima kutembea kwenye hiyo njia. Na hapa ndugu zangu ndipo changamoto inapokuja. Kwa sababu hapa ndipo changamoto ilipo, kwa sababu huwezi kutembea katika njia ya Kristo bila nidhamu kwenye maisha. Bila nidhamu ya maisha huwezi kutembea kwenye hiyo njia, hutafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu ndugu zangu kuna vita. Unajua, sauti ya roho inatuita tumfuate Mungu, lakini sauti ya mwili, tamaa za mwili zinatuvuta kwenye upande mwingine. Kuna vita. Paulo anaeleza vizuri kwamba mwili na roho zinashindana, zinashindana. Unajua, bila nidhamu tamaa zinakutawala, tamaa zinatutawala. Lakini nidhamu inapokuwepo, tamaa zote zinatulia, tunaweza tukazidhibiti. Na tamaa sasa inapotokea tunashindwa kuzitawala, tamaa zinapotutawala, mtu anaweza kuwa anaijua kabisa njia, lakini asitembee kwenye hiyo njia. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa. Unajua kabisa kwamba hii ndio njia, lakini kwa sababu ya tamaa unaacha kutembea kwenye hiyo njia. Ndio maana Mtume Paulo alituambia vizuri sana kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27. Akasema, ninautesa mwili wangu na kuutumikisha. Unajua Paulo alikuwa hamaanishi kwamba anajichukia, hapana, bali anajiongoza. Kule ni kujiongoza, sio kujichukia. Ni sawasawa na kusema kwamba mimi sitafuata kitu ninachojisikia kukifanya, lakini nitafuata kile kinachonipeleka kwa Mungu. Nitaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, si sawasawa na mwili unavyotaka. Sasa tukumbuke leo hii dunia inasema fuata uhuru wako. Dunia inatusisitiza uhuru, haki yako, uhuru wako, wakati mwingine bila uwajibikaji, kwamba fuata hisia zako, fuata unachotaka na kadhalika. Ndugu zangu, tukumbuke hili. Kama hutajitawala, basi utatawaliwa. Ngoja nirudie. Usipojifunza kujitawala, utatawaliwa. Katika somo la kwanza tumesikia kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tumesikia wale mashemasi 7 waliochaguliwa. Unajua hawakuchaguliwa kwa bahati mbaya. Walikuwa na sifa njema. Walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Maandiko yanatuambia hivyo. Walikuwa wamejaa hekima. Sasa haya yote ni matokeo ya maisha yenye nidhamu. Haya yote ni matokeo ya maisha yenye nidhamu. Hakuna mtu anayeamka tu ghafla akawa na hekima. Hakuna mtu anayeamka tu ghafla akawa na sifa njema. Hapana. Hekima na sifa njema ni matunda ya kujitawala kila siku. Ndugu zangu, tukumbuke, bila nidhamu ni rahisi sana kuanguka katika dhambi. Bila nidhamu ni rahisi sana kuongozwa na tamaa. Bila nidhamu ni rahisi sana kupoteza direction kwenye maisha. Bila nidhamu. Nidhamu ni kama GPS, inakupa direction, unafuata. Ukienda kinyume na GPS unapotea. Lakini tukiwa na nidhamu, nidhamu inakufanya kuwa huru. Nidhamu inakufanya uchague mema hata kama ni magumu. Nidhamu inakufanya utembee katika njia ya Kristo. Nidhamu inakufanya hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nidhamu ni muhimu. Nidhamu sio adui wa furaha, hapana. Nidhamu sio adui wa furaha, lakini nidhamu inalinda ile furaha ya kweli. Ngoja nirudie. Nidhamu sio adui wa furaha yako, hapana. Wala nidhamu haikufanyi kuwa mtumwa. Nidhamu inalinda na kutunza ile furaha ya kweli. Kwa sababu tukumbuke ndugu zangu, mwisho wa yote haya, dunia hii, hapa duniani tunapita, lakini tunahitaji maisha yaliyonyooka ili tuweze kufika kule tunakoelekea, ambako Yesu ameenda kutuandalia makao.
Ngoja nimalizie jambo la mwisho kwa haraka. Jambo la mwisho ndugu zangu na la nne, tusizoeane na dhambi. Tusizoeane na dhambi. Tusizoeane na dhambi. Ndugu zangu wapendwa, tumesikia kwenye injili hii ndugu zangu, Yesu anasema kama mngalinijua mimi, kwenye ile Yohane sura ya 14 mstari wa 7, anasema kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba pia. Kama mngalinijua mimi, Yesu anasema mngalimjua na Baba pia. Ndugu zangu, Yesu anatufundisha jambo muhimu sana, kwamba kumjua Yesu hakuonekani kwenye maneno ya nje. Kumjua Yesu kunaonekana kwenye maisha. Tunavyoishi maisha yetu yataonyesha tunamjua Yesu kiasi gani, kwa sababu hatuwezi tukasema tunamjua Kristo, hatuwezi tukasema tunatembea naye alafu bado tunaendelea na mazoea ya dhambi. Hiyo ni contradiction. Unajua dhambi ina athari moja kubwa. Dhambi inatutenganisha na Mungu. Pole pole inatutenga na Mungu. Kadiri tunavyoizoea dhambi, tunaanza kupoteza ile hofu ya Mungu. Kadiri tunavyoizoea dhambi, tunaanza kupoteza ile hofu ya Mungu, ule uchaji wa Mungu. Alafu matokeo yake ni nini? Sala inapoa. Sala inapoa. Alafu nini kinafuata? Dhamiri inakufa. Na mwisho wake ni nini? Mtu anaishi kana kwamba Mungu hayupo. Mtu anaishi kana kwamba Mungu hayupo. Ndio maana Yesu anasema kama mngalinijua mimi, kama mngalinijua mimi. Yaani mtu anayemjua Kristo hawezi kukaa na amani ndani ya dhambi. Mtu anayemjua Yesu hawezi kukaa na amani na furaha tu akiwa katikati ya dhambi, kwa sababu kumjua Kristo kunaanza na kufanana naye. Kunaanza na kufanana naye. Kumjua Kristo kunaanza na kuchukia kile kinachomchukiza Mungu. Kile kinachomchukiza Mungu. Kumjua Kristo, ndugu zangu, kunaanza na ile kiu na kutamani utakatifu. Tukumbuke alichokisema Yesu kwenye Injili hii tuliyosoma ya Yohana, ile sura ya 14 mstari wa 6. Anasema hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa jiulize, kama njia yenyewe ni Kristo, kama njia yenyewe ni Kristo, je, tunawezaje kutembea katika njia hiyo huku tunakumbatia dhambi? Kama njia ni Kristo, tunawezaje kutembea kwenye hiyo njia huku tunatembea katika dhambi? Haiwezekani. Hizo ni njia mbili tofauti. Kuna njia ya Kristo, kuna njia ya dhambi. Kama njia ni Kristo na tuko kwenye hii njia ya Kristo, inawezekanaje tukao kwenye hii njia ya Kristo alafu muda huo huo tuko kwenye hii njia ya dhambi? Ndio maana ndugu zangu, hatupaswi kuizoea dhambi, kwa sababu kila dhambi tunayoizoea inatutoa kwenye ile njia ya Kristo. Unanielewa? Inatutoa kwenye ile njia ya Kristo, inatupotosha, inatutoa kwenye ule ukweli, inatuondoa kwenye ule uzima. Lakini ndugu zangu, kuna habari njema pia. Habari njema ni hii kwamba Yesu hatuachi. Yesu anatupa nafasi ya kurudi. Anatupa nafasi ya kurudi katika sakramenti ya upatanisho. Anatupa nafasi ya kurudi. Anatupa nafasi ya kurudishiwa neema katika sakramenti ya upatanisho. Tunarudishwa tena kwenye ile njia kwa sakramenti ya upatanisho. Tunaanza tena upya kwa sakramenti ya upatanisho. Ndugu zangu, huu ni wakati wa kufanya maamuzi makubwa. Tufanye maamuzi makubwa kwamba usikubali kuwa rafiki na dhambi. Usikubali dhambi iwe rafiki yako. Usikubali. Usikubali moyo wako uzoee yale mambo ambayo yanakutenga na Mungu. Hapana. Hebu jiulize leo, ni dhambi gani inayonifanya nisimkaribie Mungu kama ninavyopaswa? Ni dhambi gani hiyo? Ndugu zangu, kumbuka jambo hili. Tusizoeane na dhambi. Hebu tumchague Kristo kwenye maisha yetu. Tumchague Kristo na tuishi kwa ajili yake. Kwa sababu mwisho wa yote, ndugu zangu, nirudie tena, duniani tunapita. Lakini ni wale waliomjua Kristo kweli, ni wale waliomjua Kristo kweli ndio watafika nyumbani kwa Baba ambako Kristo ameenda kutuandalia makao. Ndugu zangu wapendwa, ninawatakia Dominika njema yenye baraka na mafanikio. Tumuombe Mungu atujalie neema ya kuyaishi haya. Tumsifu Yesu Kristo.